Watu 10 wakiwemo watano wa familia moja wameshambuliwa na kujeruhiwa na fisi sehemu mbalimbali za miili yao katika kijiji cha Nyamalimbe mkoani Geita. Na kaimu kamanda wa polisi mkoani Geita ACP Bethaneema Mlai amesema fisi huyo aliwashambulia wananchi hao baada ya kushambulia ng'ombe aliyekuwa na mimba na kumtoboa tumbo na kuondoka kichakani akiwa na kitoto hicho cha ng'ombe. ACP Mlai amesema baada ya watu wa kijiji hicho kupata taarifa walikimbilia kichakani kuangalia tukio hilo, ndipo fisi aliwashambulia baada ya kusikia sauti za watu wakielekea alipokuwa. Amesema baada ya kupata taarifa hizo waliwasiliana na vituo vya polisi vidogo vilivyopo jirani, ambapo kituo cha Bukoli na Nyakangwe ambao walifanikiwa kumuua fisi huyo kwa risasi tatu. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita Dr. Mfaume Salum amesema jana saa 1 jioni walipokea watu hao 10 na kati hao wanne waliruhusiwa jana hiyo hiyo na wengine sita wanaruhusiwa leo Machi 30, 2023 baada ya afya zao kuendelea vizuri.
Mnyama fisi mmoja aliyekuwa maeneo ya mashamba ya wananchi na kuanza kuwashambulia na kuwang'ata na kuwajeruhi wananchi katika maeneo mbalimbali ya miili yao. Na wananchi waliojeruhiwa ni 10 ambao walipata huduma ya kwanza katika kituo cha Nyamalimbe, kituo cha afya, na baadaye walihamishiwa hospitali ya mkoa wa Geita kwa matibabu zaidi.
Mimi nageuka nyuma nikamwona anko wangu anashafanyaje, namdondosha. Nataka kumtoboa kwenye kitumbo. Naona ananiita sasa, anko njoo nisaidie. Naona mimi nageuka sasa. Nageuka hapo naenda kuikata hapa kwa kichwani panga. Nikajaribu tena kulikata panga hizi mbili. Baadaye sasa ikanifuata mazima sasa. Nakuja kuning'ata sasa huku.
Wengine wote wenzangu wakageuka mbio na mimi nyuma. Sasa ambao nilikuwa nyuma, mmoja akapanda kwenye mti na mimi nikafuata mo kwenye mti. Kabla sijaingia sana mbele, likaja lile liko karibu, sikaruka. Likanishika mguu sasa. Niliposhika mguu nikaanza kumwingia napiga kelele, jamani limeniuma, limeniuma, limeniuma. Wengine wanaendelea tu tena kukimbia wao.
Wengi walikuwa na majeraha madogo madogo kwenye miili, kwenye mikono na miguu, na walipewa huduma katika kitengo chetu cha dharura. Jana tulifanikiwa kuwahudumia watu wanne na waliruhusiwa jana hiyo hiyo, na watu sita walilazwa wodini, na katika wa sita wamepata huduma wodini na siku ya leo wanaruhusiwa wote.
Azam TV, burudani kwa wote.